Nakumbuka the first mwaka 2018. Nilishtukia nilikuwanga na mtoto, like I was expecting a baby, mtoto wetu. But kitu kukuambia, ukasema kwanza hujamaliza masomo, for me pia nilikuwanga shule. Ukaamua ukaniambia hauko ready kuangalia ama kuchukua any responsibilities. Sema ni abort. Haukunipeleka hospitali ama haukuendanisha na mimi mahali kuniangalia the pain yenye nilikuwa napitia. Nilienda hospitali na nikamalizana nika abort mtoto. I guess for me ilikuwanga painful kulingana vile chenye chote nilipitia, lakini kwako ilionekana hujali hata. Lakini juu nilikuwanga nimebleediwa tu na love yenye nilikuwanga, juu nilikuwanga nakupenda sana. Nikaenda, nikaamua, tukaendelea tu tena. The same thing ka happen 2019. Nakumbuka?
Nakumbuka.
For you si kitu.
Ni kitu kubwa. But unajua wewe ulikuwa unataka kuremain kukuwa beautiful. Alafu mimi sikuwa nataka kuwa na mtoi, unaona? So ningepeleka wapi mtoto? Niko shule, sijamaliza, sina job. Unataka tukae aje na huyu mtoi?